Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Sasa ni wasaa mwingine wa burudani kabambe zaidi. Niko na picha moja safi kali ya kibabe zaidi, na hii ni baada ya kumaliza King Guardian. Tuko na picha moja safi zaidi, hii inaitwa The King's Throne na The Chosen wa by the name tunazidi kusababisha zaidi, au sio? Wanasema bwana mdogo baada ya kuteuliwa na babake aweze kukaa katika kiti cha kifalme, alianza kuleta mabadiliko ambayo yaliweza kumkera sana mzee mzima. Hivyo akatafuta nafasi tu ya kuhakikisha anaweza kumpindua babake katika kiti cha kifalme ili aweze kuteki control, yani kuweza kuongoza ufalme mazima. Lakini shida ilitokea pale ambapo aliweza kukamatwa katika harakati zake za mapinduzi, na hapo ndipo mfalme ambapo alitoa adhabu ya kwamba akae siku 8 pasipo kula akiwa ndani ya kijumba kidogo amefungiwa kwa lile kosa ambalo amelitenda. Lakini pia kwa wote ambao walishirikiana na bwana mdogo, kuanzia walimu pamoja Enuchi na wale mashamani, wote walihukumiwa adhabu ya kifo. Sasa Chali alipewa adhabu tu ya kwamba akae siku 7 pasipo kula katika kijumba kimoja maalum sana. Na hiyo ndio ilikuwa adhabu yake kutoka kwa babake zaidi. Ni nini ambacho nafikiri bwana mdogo ataweza kufanya ndani ya siku 8 katika kijumba ambacho hakina hewa? Ileli sasa ameweza kuacha mke na mtoto. Hii hapa inakwenda kwa jina la King's Throne. Sasa ongozana sisi tu upate burudani ambayo imetukuka zaidi. Wow. Wanasema siku zote lazima mtoto abaki kwa mtoto na mzazi abaki kwa mzazi. Leo niko na picha moja babu kubwa zaidi, picha moja kali zaidi, lakini pia picha kigojosoni. Hizi picha hizi kuna namna sio za kila mtu. Hebu tuende tuanze katika episode ya kwanza kabisa ili kupata muktadha wa burudani kabambe zaidi. Hii hapa ni Sonde Gojosoni, Sonde ya Falo DJ.
비마
Sasa ni hatima ya mwana mdogo ambaye kwa sasa alihitaji kumpindua mzee katika kiti cha kifalme, lakini mambo yalikuja kuchenji tu baada ya kuweza kunaswa kwa kile ambacho alikuwa anahitaji kukifanya.
때부터
Twenzetu chali yangu katika episode ya kwanza zaidi ukiwa na Falo DJ.
저를 사람 취급하시
Wow. Okay, wow. Hii hapa tena sound ya babao, sound ya kaka mkubwa, sound ya mgojosoni, sound ya baba baba. Tuzidi kusonga kabambe na picha zile zile kali.
전하께서 화를 당하신
Hii hapa picha inakwenda kwa jina la King's Throne ikiwa chini ya Falo DJ Mgojosoni mwenyewe ndio kuletea kazi iliyotukuka zaidi. Tuko na Chali ambaye lengo lake ilikuwa ni kuweza kumpindua mzee katika kiti cha kifalme, lakini sasa shida ilikuja pale ambapo aliweza kunaswa, adhabu ambayo aliipata ise. Hebu tuende tukaishuhudie bonge moja la picha, wanasema King's Throne na Falundo nazidi kuisogeza taratibu. Siku ya kwanza tu baada ya kufeli kwa mapinduzi, mzee alikuwa na jambo anahitaji kuteta na huyo kijana wake zaidi.
오로지 전하.
Mamake anasema nifanya kila kitu kwa ajili ya kutetea mfalme. Anasema hata hivyo ndo mtu pekee ambaye nilikuwa nakuamini kwa kipindi kile. Kwa hiyo ulifanya kitu ambacho ni sahihi mke wangu. Ai, sasa ni kwamba mzee mzima tayari amechukua kimada kamke kadogo kingine. Kwa hiyo mamake na Chali nguvu yake ni ndogo zaidi.
말만 듣고
Basi wanaomba sana viongozi kwa kile ambacho anafanya ni bora angesamee tu. Anasema unahitaji kuelekea geti gani mkuu? Anasema Gion geti. Sehemu ambayo anakaa Queen na sehemu ambayo anapatikana Chali ambaye ndio prince alitaka kufanya mapinduzi. Bwana mdogo ni kwamba alifeli katika jambo lake, lakini hata hivyo amwambia kitu kimoja tu mke wake. Anasema ni mtu ambaye ni mwoga zaidi.
관우가 용포를 벗어라.
Anasema kwa kile ambacho ulikifanya umeshatengeneza shida zaidi. Hivyo weza kuvua hiyo kofia, wanasema ni dragon cat, yaani kofia ya mnyama mwenye nguvu zaidi. Bwana mdogo kwa sasa anatakiwa kusomewa hukumu ya kile ambacho alihitaji kukifanya. Anasema ndio maana ulivaa mavazi kabisa yakiwa yanaashiria mazishi.
애비마
Anasema hapana, nilivaa mavazi haya tangia pale ambapo bibi yangu Queen Doage aliweza kupoteza maisha.
의
Anasema basi kile kitu ambacho ni ushahidi kiweze kuletwa sasa ili tuweze kumsomea hukumu yake kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya.
은 사람 취급하시
Anasema hata hivyo naomba unitriti tu kadri ya sheria zinavyotaka kwa kile ambacho nihitaji kukifanya kwako baba.
자결하라.
Anasema usije ukajaribu tena kuongea wakati mwingine tu.
열이란
나란 일이 아니고
Anasema sipo kwa ajili ya jambo la kifamilia wala jambo la kitaifa.
집문하는 것이
Hapa nimesimama Kama mfalme wa taifa.
생각하고
Anasema sasa fanya kadri uwezavyo tu, lakini pia na mawaziri kuwa na wasiwasi sana, wakiwemo wasomi, kwa sababu anajua endapo bwana mdogo ataleta shida, basi na wenyewe inaweza ikawaguswa kwa upande wao zaidi. Dogo analia sana, piga kichwa sana, akiwa anahitaji kusamehewa tu, na tayari alikuwa na mtoto mdogo, hivyo mzee alikuwa hata azingatii kwa kile ambacho kinaendelea zaidi zaidi, anataka ampatie majibu huyu mtoto ambaye alikuwa na lengo la kumpindua. Hii picha tuende nayo taratibu tu, ndio maana nimeipangilia ili usije ukapotea maboya hivi hivi. Hehe, mimi sijui. Basi uliweza kuletwa sanduku moja maalum sana, na humo ndimo bwana mdogo anatakiwa hifadhiwe ndani ya siku 8 pasipo kula, ili aweze kukiri kile ambacho aliweza kukifanya. Basi pia mtoto wake aliweza kumwomba msamaha sana babu yake aweze kumsamehe babake, lakini mzee ndo kwanza alikuwa ajali. Anasema fanyeni kadri ninavyowataka. Mzee ni katili sana. Lakini sasa kipindi akiwa anagonga hapa, mzee anaturudisha nyuma kidogo kwenye kumbukumbu ya kijana kabla hajawa mtu mbaya.
사치라.
Anasema hakika unavaa vitu vya maana sana. Bwana mdogo anasema nimevaa silki, vitu vya gharama sana. Hakika ni moja ya watoto ambao aliyopenda sana.
대대손손 가보로
먹는 것도 어찌 저리 어려.
Hata hivyo bwana mdogo alikuwa anapendana sana na bibi yake ambaye alikuwa anaitwa Queen Dowager.
뭐라?
Na hata hivyo bwana mdogo siku moja alisema ya kwamba mtu pekee ambaye yuko nyuma yake na yuko tayari kumbeba mtu wote ni bibi yake tu. Basi Chali leo anataka mbebe bibi yake. Hakika kalikuwa kanampenda sana bibi yake ako kachali. Sasa kumbuka hapa mzee ameturudisha nyuma kidogo ili tupate habari ya bwana mdogo kabla hajawa mtu mzima na kuhitaji kufanya mapinduzi. Ni nini ambacho kilitokea hapo katikati? Ndio story ambavyo inatupeleka na Faudije King Throne. Twenzetu chali yangu. Naomba nitoe mwongozo hiyo vitu hapo juu maana kuna watu wengi wameniuliza sana. Hivyo vimidoli ambavyo unaviona hapo juu kama visanamu sanamu hivyo waga vinaonyesha idadi ya wafalme ambao wamepita katika taifa. Sasa hapo ni kwamba wamepita wafalme watano wamekata moto, na huyu mzee ni mfalme wa sita katika list ya muunganiko wa zile Joseon King System. Hata hivyo bwana mdogo alikuwa ni mtu ambaye anapendwa sana, lakini pia mzee mzima ambaye ni baba yake kwa kipindi hicho alikuwa anamjali sana Chali, bado anazidi kutupa kumbukumbu.
왜 그런지 알아? 좀
Basi bwana mdogo baada ya kuwa mkubwa aliletwa katika sehemu yenye kumbukumbu ya mashujaa wengi ambao walipita katika jumba la kifalme.
임금이시 하의 이익을 형제와 조카까지
Anasema kuanzia kaka, ndugu wote ambao walitanguliaga tumeweka kumbukumbu yao hapa.
이런 강다
Lakini sasa bwana mdogo baada ya muda kwenda kidogo, akiwa ametimiza miaka kadhaa sasa, mzee mzima alihitaji kumuingiza katika baraza.
왕께서
Na hapa anasema kwa position nilionayo nahitaji mtu ambaye atakuwa kama ni msimamizi wangu, na Crown Prince ambaye ni mfalme wa baadaye nataka akae mbele yangu kwa ajili ya kunisaidia mambo mengi zaidi. Basi hiyo ndio ilikuwa kipindi ambapo Chali anapata nafasi ya kuteuliwa na mzee mzima aweze kusogea katika kiti cha kifalme.
아들 문종께서 세자
Lakini washauri wake wamwambia kwamba huko ambako naenda ni hatari zaidi, hiyo ofa usingeweza kuikubali. Anasema babangu ni mtu mwema, wala msio na wasiwasi. Hawa wazee wanajua historia ya huyo mzee.
대로
Basi mara kwanza mzee aliweza kumuingiza bwana mdogo katika baraza la mawaziri.
전용하여
Shida ilianzia pale ambapo Chali naye alikuja na mapendekezo yake. Alianza kufuatilia masuala ya ukusanyaji wa ushuru na mambo ambayo yanaendana na jeshi la taifa, ili hali tayari mfalme alikuwa ametengeneza system ambayo inajioperate yenyewe. Sasa Chali ni kama ameanza kwenda tofauti na vile ambavyo mzee alikuwa anatarajia.
군사 조직을 통폐합하여
Anasema lazima atengeneze muunganiko wa majeshi. Anasema hata hivyo hiyo control ya jeshi haiko chini ya mfalme. Tayari alishanipa mimi waziri wa vita kuweka mwongozo wa kila kitu.
마라.
요직을 독점하는 폐단만은
Anasema lakini sasa inakuwaje mtu anataka alete utawala katika swala zima la kuweza kuliongoza jeshi, yani kumonopolize kama kuongoza au kutawala jeshi.
당파가 당파를.
Wanasema maamuzi yako yako sawa sana. Upande pili bibi anacheka kweli kwa sababu anajua kijana tayari naye ana akili yake. Anasema sasa ameanza kumshtua babake kwa kile ambacho anakifanya. Hata hivyo mzee aliweza kuongea na mkuu wa majeshi, na mkuu wa majeshi amwambia kitu kimoja tu, uwe makini sana na huyu mtoto wako kwa njia ambazo anaenda. Sasa mzee mzima akiwa anatoka siku nyingine, sasa anahitaji kwenda na bwana mdogo katika baraza leo, alihitaji kumkanya na kumpa onyo kali sana.
Wakiwa anaenda alimkumbusha kitu kimoja tu.
엄마를 위해 병권과 인사권만
Anasema ni mtoto wangu, alafu usije ukaja ukaligawanya bunge likawa na mambo mawili tofauti.
예비가 환경도
Sera yangu ni moja tu, yaani nachokisema mimi ndo natakiwa ukifuate.
오허영을
Usianze kutengeneza utofauti na mwongozo wa vitu vingine. Hasa naambia bwana mdogo leo baada ya kuingia katika baraza alianza kwenda tofauti na mara ya kwanza kabisa. Hii iliwashtua watu wengi sana kwa sababu siku ya kwanza Charlie alikuja kama mtetezi, lakini leo amekuja kama msindikizaji tu.
쌀 는 돌려주지 않으면서
Anasema kila kitu kitakaa chini ya waziri wa vita, na kama kuna jambo litakuwa tofauti zaidi, baba ndo mtu pekee ambaye ataweza kulitolea majibu.
변통한
Basi soma vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vimeandaliwa.
게 없어.
내가 대리청정을 하고
Anasema basi nafikia kila kitu kiko sawa tu kadi ya vile ambavyo kinaenda. Baada ya baraza kuisha, aliweza kusalia na kiongozi mmoja mkubwa ambaye alikuwa ni mwalimu wake.
성
Na alimwambia mambo mengi sana. Hai sasa upande wa pili kwa mnyama The King.
보는 것이
Leo ilikuwa ni siku ambayo ni hukumu ya watu fulani hivi. Na hapa bwana mdogo haitakiwa aweze kutokea.
겪겠어. 지제를
Anasema hii njua, anasema kisha unawakata limi zao na kuwafanya usiongee tena. Anasema hata ukituangamiza sisi haimaanishi umemaliza kila kitu.
나의
Taifa litakuja kupata mtu ambaye anatambua usawa na haki.
똥개한테
Hata yule bwana mdogo alikuwa busy tu akicheza na mbwa wake, wakati ni siku ambayo itakiwa awepo kusikiliza shairi ambalo babake alikuwa analihukumia kwa upande ule. Mzee alimwita bwana mdogo, lakini alikaangalia sana kakimadaka.
공부했니?
Anaambia kila kitu kiko sawa, eh? Ulikuwa busy sana na masomo mpaka unaniacha babako nachoka kiasi hiki. Basi hata hivyo wakiwa wanatembea wanaelekea sehemu moja kwenye kumbukizi. Leo mzee alihitaji kumwambia bwana mdogo kitu kimoja cha maana sana.
의경에게
Anasema nimesikia juu ya mashairi ambayo unaandika. Ni mashairi mazuri, lakini mashairi ambayo muda wote umekuwa unajisifia wewe na umekosa muda hata wa kuweza kutengeneza nafasi ya kumsifia babako.
속였을 그 사람 정
Sio mbaya kwa upande wako. Lakini sasa usisahau taifa ni la nani, kwa sababu unaona unajifanya wewe ni mtu ambaye unahitaji uwazi na haki.
앞으로 내 정대왕
Hiyo kitu haijawahi kutokea katika muunganiko wa ufalme ambao nauongoza mimi. Anyway, muda ulienda kidogo, hatimaye bwana mdogo mke wake aliweza kujifungua, na hata hivyo alikuwa ni mtoto wa kiume tu. Basi Charlie alifurahi sana na alihisi itakuwa ni habari njema sana kama itaweza kumfikia mfalme kwamba sasa babu ameshaweza kupata kajukuu. Hata hivyo mzee hakuwa na muda na huyo mtoto.
없으시니 준비를 못
Ghafla tu mzee alianza kuchenji taratibu, na ilimpa mashaka sana bwana mdogo.
이유가 있지 않. 떨리시는
Inakuwaje baba anashindwa kujali? Pembeni kulikuwa na kimada ambaye kwa sasa naye ana ujauzito na ndo aliharibu mambo.
아니면
Sasa alipofika kwa Queen Dowager alipigwa fimbo kwa kuingilia mambo ya kifamilia. Hata hivyo mnyama The King aliweza kufika kumtetea kimada wake.
그게 주상 뜻이
Anasema wewe unakuwaje unaoa mwanamke mpya alafu unataka ulete muunganiko wa kifamilia moja kwa moja?
딱이
Lazima uwe na discipline kutokana na kitu ambacho kinaitwa royal consort.
지금
Yaani mke ambaye anaolewa katika jumba la kifalme lazima awe ameshapitishwa. Anasema sasa kuna maana gani ya kuwa kiongozi kama bado nitakuwa napangiwa na wewe mambo yote bibi?
그래
Yaani huyu ni mama yake so.
하고
Anasema naona umekuwa sasa, kwa hiyo hauhitaji tena royal permission eh? Mnyama sasa itoka nje. Dogo anaomba sana kwa babake ya kwamba asifike huko ambako anahitaji kufika, japo mkubalie tu yule mtoto ambaye amezaliwa wa prince wa taifa.
내 자리
Lakini sasa mzee anamwambia kitu kimoja, amri itatoka kwa bibi yako, mi sina biashara tena na wewe.
윤호
Ambia Charlie alilia usiku kucha, ilikuwa ni wakati wa baridi kali sana. Hata hivyo kulikuwa na barafu nyingi sana zilikuwa zinadondoka. Hali ile ilimdhoofisha sana mama kwa sababu ya kutegemea kama kijana wake ambaye alimwandaa leo angemwambia maneno makali kiasi kile.
옵니다.
Hata hivyo mamake na Charlie aliweza sana kumwambia mama yake na mtaalamu The King ya kwamba kila kitu kitaenda sawa tu, lakini sasa ni wasaa zaidi wa kumpa na kumpa kinga huyu mtoto ambaye amezaliwa kama Crown Prince.
애비요 알려주시.
Basi Queen Dowager kwa baraka zake zote alimbariki mtoto na kumfanya awe Crown Prince, huku Charlie akiwa analia tu kwenye baridi kali, akiwa anazidi kumwomba babake akubaliane na ile ofa. Hata hivyo aliweza kuletewa taarifa ya kwamba kwa sasa bibi yake tayari ameshaweza kupoteza maisha Na hii ndio ilikuwa mwanzo wa bwana mdogo kuingiwa na hasira na ghadhabu na babake. Sasa wakiwa katika eneo la kumbukumbu la mazishi dogo alisema kila kitu ni makosa yangu tu. Hata hivyo dogo alihitaji kutoka kwa sasa, anahitaji kufanya maombolezo ya muda mrefu juu ya kifo cha bibi yake, kwa sababu ni mtu pekee ambaye tokea kumpenda, kumheshimu na kumwamini katika mambo mengi zaidi. Sasa Chalia alijumuika na mashamani na watu ambao walikuwa wanafanya maazimisho ya kifo cha Queen Dowager, yaani bibi yake na Charlie. Sasa bwana mdogo alifanya mpaka ilipitiliza. Bodyguard alimfuata na kumwambia kitu kimoja tu, hicho ambacho anafanya ni nje ya katiba na inaweza ikaleta shida sana kwa baadaye. Mwambia Charlie alibadilika sana, alikuwa ni mtu wa kulewa na mtu asiyejali zaidi. Basi Enuchi alifika na kuambia unahitajika, unaitwa na babako Yanze King. Charlie alifika kwa mzee wake.
마와 중분한
Anasema kwa sasa kila kitu kimeisha, unatakiwa kesho utengeneze nafasi ya kurejea katika majukumu yako. Alafu kwa nini umeweza kunywa pombe liali? Huo sio utamaduni wetu.
술래가 나는지.
Anasema ni kidogo tu mheshimiwa.
그런데
Haiwezi ikawa kidogo. Hili mkela sana mzee. Alinawa maji fulani alafu kwa hasira alichofanya ni hapa limpiga dogo nale maji, alafu anaondoka na wazee wake. Sheria anapiga kelele sana nyuma, anasema mnashindwaje kuongea chochote au kutetea kwa chochote juu ya bibi yangu ambaye alikuwa na muunganiko sana nanyi.
한다니까?
Hai sasa upande wa pili kwa kabinti ambako kwa sasa kampata nafasi ya kuwa consulate, yani kamke kadogo kamfalme, na kenye kalikuwa na mipango na babake pamoja na mawaziri ambao wanamuunga mkono babake.
시면
Yaani babake ndo alikuwa waziri wa majeshi na kenye ndo kalikuwa kampata nafasi ya queen katika jumba la kifalme, lakini watu hawa walikuwa na mpango mmoja maalum sana
새 대신 모임을
유상임.
wa kuisambaza bloodline ya kifalme.
어머니가 들어온 지 한 달이 다 되어가는데
Hata hivyo baadaye mama alienda kumwombea msamaha kijana wake akidai ya kwamba kwa sasa ni shida tu ya kiafya,
병이다.
무슨 소리?
lakini baada ya muda mchache baadaye ataweza kurejea katika hali yake. Basi mama alihitaji kwenda kumuona bwana mdogo kule na kuangalia nini ambacho anakifanya muda wote. Chali kwa sasa amekuwa kama chizi. Kumbuka hii ni story ambayo tunapatiwa sasa kabla bwana mdogo kuweza kufanya mapinduzi.
내가 내
Na ile kumbuka ilikuwa ni siku ya kwanza.
예미를 봐서
Basi mama yake alikuja na kumshangaa sana kijana wake kwa hali aliyokuwa nayo kwa sasa. Mama alilia kwa ghadhabu sana, lakini mdogo alisema kila kitu kitakaa sawa.
서두르소서.
Leo ndo siku ambayo itakiwa aweze kukutana na mama yake mpya, ila nguo anachana analeta fujo. Sasa kutokana na ghadhabu, kwa bahati mbaya aliweza kumpiga beto ambaye alikuwa ni enuchi wake, mmoja wa maenuchi wake aliweza kumpiga beto.
늦어. 개머니.
Hao wote wanamsubiri yule waongozane kwenda kwa huyo mke mpya wa babake, na yeye kutali ameshaweza kuleta shida zaidi. Sasa kuanzia hapa bwana mdogo aliingiwa na akili moja tu.
으로 가시오.
Anasema palasi haziwezi kuwa mbili, wala taifa haliwezi likaongozwa na baba na mtoto.
치면 할 수
Kiongozi ni mmoja tu.
가는 게
Tafadhali wewe concentrate na masomo yako, usijiingize katika masuala ya kugombea ufalme.
쓰도
Sheria anasema nahitaji kulisimamisha taifa langu na nahitaji kutengeneza muunganiko wa kitu ambacho naamini mimi kitakuwa sawa kwa upande wangu. Sasa alimweka mamake kama ndo Queen Dowager, na sasa anahitaji kutengeneza upande wa nusu wa taifa liwe kwa upande wake na upande mwingine aweze kumwachia babake, pasipo kujua mzee ni mtu hatari zaidi. Kwa hiki ambacho anahitaji kukifanya tayari ameshaanza kutengeneza shida moja kubwa zaidi. Kumbuka bado tuwazidi kusonga kibabe zaidi. Hii hapa ni episode ya kwanza tu chali yangu. Sasa usikose katika episode ya pili kujua nini hatima ya mambo yote na ilikuwaje mpaka bwana mdogo akafeli katika mission ya mapinduzi ya kuhitaji kulichukua taifa. Hiyo ni story tu ambayo tulikuwa tunaipata. Sasa hebu tuende tusonge kibabe zaidi. Ese chao kamsamida. Wow. Ni machache kati ya mengi ambayo tutakuwa nayo katika episode ya pili ambayo ndio tutakuwa final mzigo bomba zaidi kwa kile ambacho kiliendelea katika mzigo bomba zaidi. Tunahitaji kujua bwana mdogo kwa nini aliweza kufeli katika mapinduzi ambayo alikuwa ameandaa kimkakati zaidi. Hii hapa ni Sound ya Fall DJ kutoka GC Production, jumba la burudani. Na sasa tuungane katika episode safi itakayotoka siku ya tarehe 25 tu, ikiwa final ya mzigo bomba sana. Wanaitwa Barababa. Mimi naitwa Mgojosoni. Ukiniita bai mambo nazidi kuwa safi. Let's say ciao, kamsamida. Wow.
기생들 고난도 전혀 올리려 하지 않았다.